Yes, kupitia ukurasa wa mchambuzi wa soka Mzee wa Jambia ameandika makala ndefu sana kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye amemake headline kuanzia siku ya jana baada ya kusimamishwa kwa muda usiojulikana kutokana na utovu wa nidhamu. Mzee wa Jambia anaandika kupitia ukurasa wake, anasema Chama Clatous ameshacheza mechi yake ya mwisho Simba Sport Club. Legendary status yake ndani ya kikosi cha Simba Sport is well saved. Takwimu zake zipo. Hii miezi 6 mkataba wake iliyobaki anapaswa kuilinda hii hadhi kwa hali na mali. Itakuwa jambo la hovyo sana kama akiondoka akiwa sio legend tena. Kinachoendelea ni ushahidi kwamba mahusiano yake na Simba Sport yatatamatika. General Abdelhak Benchikha amepania kuikarabati upya Simba Sports. Wakati anatua alipewa mambo makubwa matatu mezani kwake: nidhamu, umri wa wachezaji na fitness level. Ameanza na nidhamu na fitness ya wachezaji. Bahati mbaya kwa Chama, kwa mujibu wa taarifa, amemtukana fitness coach Jamali. Kumtukana Jamali ni kama tu umemtukana Benchikha, ni mtu amefanya naye kazi muda mrefu sana. General Abdelhak Benchikha ameshaagiza kwa viongozi, akimwona Chama Clatous mazoezini, yeye watamkuta airport. Viongozi wanaonekana kuchoka, ndio maana ya ile taarifa kwa umma ya kumsimamisha na wanamuunga mkono Benchikha kwa 100%. Timing ya viongozi kumwajibisha Chama ni perfect kabisa, kwa sababu ule umuhimu wake ndani ya kikosi taratibu General Benchikha anauondoa. Hakuna shabiki wa Simba Sport tena anashangaa kuona lineup haina Chama Clatous, na wao wamechoka hayo maigizo yake. Bahati mbaya zaidi kwa Chama Clatous ni kwamba kamati ya nidhamu ya Simba haiwezi kukutana mpaka Februari kwa sababu wengi wao wanaenda AFCON na Benchikha hawezi kumchezesha mchezaji ambaye hafanyi mazoezi. Hivyo nina wasiwasi kabisa Chama Clatous ile mechi dhidi ya Wydad Casablanca ikawa ndio mechi yake ya mwisho Simba Sports. Lakini mtu mmoja atajiuliza kwa nini Chama Clatous kila siku? Lazima kuna kitu anachojiamini nacho. Yaani ukimwona panya anakulingia ujue yupo karibu na shimo, sio bure. Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I promise mwamba. Comment nini? Comment zipi? Watu wameshusha, zitakuwa ni comment nyingi sana. Huyu anasema nini? Huyu anasema kwa Chama unatoa ushauri very positive, ila kipindi Fei Toto analetea jeuri Yanga ulikuwa unampigia makofi na kumshauri endelee kukaza, ukuona haja ya kumshauri vizuri ili aondoke kwa amani na kulinda heshima yake. Safari hii kisu kimegusa kwenye mfupa wa timu yako, unatafuta huruma ndo mjifunze wewe na genge lako. Dunia hii la kwa wenzako, kesho kwako. Amemjibu anasema hii na situation ya Fei Toto sawa. Anasema Chama alienda Morocco na tuliweza kufika robo shirikisho tukipiga mpira mkubwa sana pale Afrika Kusini. Na pia je, tutamtegemea Chama maisha yetu yote? Hapana, aondoke, timu ijengwe upya. Anasema hapo kwenye ukiona panya anakulingia sasa nimecheka saa kama mweo. Huu mwaka naweza nikakupa ile mambo jue. Okay, sawa. Huyu anasema hata sisi tushamchoka kwanza, sijawahi sikia CR7 kamtukana mtu wa Al Nassr, ila ana jina kuliko ile timu. Yeye kashindwa kuishi kama legend na sisi tunampotezea. Umepita wengi wakali. Anasema Makolo, mkisikiliza wachambuzi tu mmeisha. Huyu Chama anatua Jangwani kabla misa ya kwanza haijaisha. Anasema huyu hata aende wapi, habari yake imeshaisha Simba. Chama tunampenda, ila kama anazingua akwende tu, hakuna mchezaji aliye juu ya timu. Anasema Chama Aziz Pacome Maxi, hata striker akiwa mzee wa Jambia basi kwa msimu atamaliza na goli 29. Huyu anasema usiwe unachelewa kuposti ndugu, mabando gharama ujue. Anasema hilo shimo lawezekana ndani kuna nyau katega, tujichanganye bwana. Anasema bora ondoke jeuri, ila Benchikha baki warahi. Anasema kila zama zina mwanzo na mwisho wake. Anasema mzee wa Jambia sio violence, ila ni swali tu sasa. Kapama achezi wala hakai bench, yeye mazoezini utovu wa nidhamu wa nini au kutafuta kwenda duniani huku Insta. Huyu anasema sijapenda kabisa, yani walaka mzima hata huweki emoji ya kucheka, sijapenda kaka. Anasema nyie kweli ni kenge, wakati msimu unaanza mlikuja na kusema Alisaini mkataba wa miaka 3 na amesave 1 year, bado 2 years, na aligoma kusindikiza malipo yake ya awamu. Leo mnageuka, mmekuwa kama nguruwe. Hamna akili na hamna kumbukumbu ya mlichokiongea kipindi timu inaenda pre-season, halafu unakuja kuongea kama ulikatwa kichwa kweli. Amlishaye mbwa ndio humchagulia wa kumng'ata. Huyu anasema kiukweli mwamba kazingua, nyota yake ipo Simba, huko kwingine kuisha habari yake. Anasema Tanzania yangu, wachambuzi wetu leo nimegundua Chama amekuwa content kali sana kwenye media za radio zote Tanzania, kasoro za dini tu. Amekuwa story kubwa on social media. Wachambuzi mnakosa cha kujadili na wala hamjui ukweli. I will promise nitakuwepo Chama akicheza tena pale Unyamani. Anasema kila sehemu nasikia Chama kafanyaje kwani mzee wa Jambia. Anasema kiukweli kabisa wamwache aende zake. Anasema hapo kwenye ukimwona panya anakulingia, sasa nimecheka kama mwehu. Okay, sawa. Huyu anasema wakati Faisal anakomaa analeta makoro yalichangia fyoko fyoko. Sasa tunasema chama tawala komaa hivyo hivyo. Na kwa kuwa unajua kusoma Kiswahili, comment zetu unaziona fresh, sijui itakuwaje. Onana akikosa mechi mbili makolo utasikia yanamtukana. Okay. Anasema afu mzee wa Jambia, sarakasi za Chama huwa zinatokea kipindi cha dirisha la usajili. Anajua viongozi watahaha wakihofia ataenda timu pinzani. Ifike mahala ajue kwamba hakuna ambaye ni mkubwa kuliko Simba. Anasema Yanga waliachana na Bangala, Juma Shaban na Feitoto ndani ya msimu mmoja, na wote sio kwamba hawakuwa na quality ya kuendelea kubonda tena kikosi cha kwanza kabisa, ila ile daima mbele nyuma mwiko ilitumika kibabe sana. Ni muda sasa wa Simba kutumia ile kauli ya nguvu moja na kuandaa na kuachana na ile nguvu moja na kuachana ile kuogopa sijui ataenda upande wa pili. Wamwacha aende. Azam FC yupo tayari, mmeonana naye. Yes, hizo ni comment tu. Huyu anasema da violence naiona Kratos upande wa pili, sijui itakuwaje, lakini sina wasiwasi na General Benchika. Anasema alienda RS Berkane akapotea, aende tu Topolo, atanisamehe, tunamhitaji Benchika kuliko yeye. Anasema ni kweli jamaa tunampenda sana, anayo heshima kubwa sana kwetu sisi wanarunyasi, ila kuna namna anatukosea heshima sana tena sana, ni kama hatupi heshima sawa na tunayompa sisi. Anyways, si lazima sana yeye kufanya hivyo, pengine atambue sote tunayoipenda Simba hii ndio inakaa mbele kuliko yeye yule. Hata sisi wanachama mashabiki hatujiweki mbele ya Simba yetu, bali Simba yenyewe. Ni kama imetosha sasa, na huenda tamati imekaribia sana kati yetu na yeye. Tungetamani sana tuachane kwa amani, heshima na utu na si vinginevyo, ila kama amechagua namna hii kuachana, hatuna budi kuachana. Iwe na shauri kwa namna yoyote ile, wanalunyasi tusimtusi, tusimkashfi wala kumsema vibaya huyu bwana. Atabaki kuwa mmoja wa wachezaji pendwa na aliyepata na kuchangia mafanikio makubwa kwa klabu yetu. Kwa mara ya kwanza toka kuwa na rekodi za kujirudia za drama za huyu bwana, this time nina imani moyoni na wala siumii kuliko ilivyopata kuwa hapo awali. Hii itawaweka vizuri pia hao wengine, itawashape. Anasema ingekuwa swala hili limetokea Yanga, wewe nakwambia hawa wachambuzi wangeshadadia hatari, yani mitandao pangechafuka, ila kwa kuwa swala limetokea upande wa timu yao pendwa, wanaandika kistaarabu kabisa. Rejea swala la Feitoto mwaka jana ulivyochadadia, da nchi hii ni hatari bwana. Wewe pia shusha comment yako tuone nini comment yako, nini maoni yako juu ya swala hili la Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Asante, uwe na wakati mwema.